Mtazamaji, karibu katika ufunguzi wa 9 wa tamasha la biashara hapa visiwani Zanzibar. Na tamasha hili ni moja ya shamra shamra za kuelekea katika ufunguzi wa miaka 59 ya mapinduzi visiwani Zanzibar. Mgeni rasmi katika tamasha hili ni Rais mstaafu wa awamu ya 6 wa Zanzibar na mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Amani Abeid Karume. Na hapa Waziri wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban anatoa utangulizi juu ya tamasha hili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, historia ya maendeleo ya biashara na viwanda hapa Zanzibar haiwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina lako na awamu ambayo wewe uliiongoza kama Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kipindi cha mwaka 2000 mpaka 2010. Ni katika kipindi hicho taasisi, mamlaka na sheria mbalimbali zilizoweka mageuzi ya kimfumo na usimamizi wa biashara zilianzishwa. Hivyo kipekee kabisa kwa niaba ya wizara napenda kuchukua fursa hii kukushukuru na kukupongeza kwa misingi imara uliotuwekea ambayo mengi yao ndiyo inatuongoza leo hii. Labda niwakumbushe tu kwa wale ambao labda hawakumbuki historia hii, wakati wa kipindi cha Mheshimiwa Amani Abeid Karume ndio mamlaka yetu ya mapato alianzisha, lakini pia baraza letu la biashara ndipo kipindi hicho baraza lile lilianzisha, ambayo ilikuwa ni chombo cha kuwa na majadiliano baina ya serikali na wafanyabiashara. Lakini ana mchango mkubwa sana katika uanzishwaji wa taasisi ya Chamber of Commerce ambayo ndio chombo kikuu kinachosimamia wafanya biashara.
Baada ya Waziri Omar kuzungumza, naye mgeni rasmi wa tamasha hili ambaye ni Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume alizungumza na kuwapa vijana maana halisi ya mapinduzi.
Mapinduzi yana maana yake, na maana kubwa ya mapinduzi jamani, asikudanganye mtu, sio ugomvi. Hapana, mapinduzi ni uhuru, uhuru ulio sahihi wetu sote. Hakuna wenye kumiliki mapinduzi hapa, na kama yupo mleteni kwangu, mimi nitamuuliza swali moja tu. Hilo leo naliweka mfukoni, silisemi kwa sababu nataka muniletee. Tumeelewana? Kwa maana na kwa tafsiri hiyo, mapinduzi yetu, mapinduzi. Na huu ni ushauri, na ni ushauri wa maneno machache tu kwa lengo la kutoa kuwa na matamasha bora zaidi katika miaka ijayo. La kwanza, fanyeni uchambuzi wa kina juu ya changamoto mlizobaini mwaka huu, halafu ili mapema mzipatie ufumbuzi kwa ajili ya tamasha lijalo, na umeshatuahidi tukijaliwa Nyamanzi inshallah. La pili, muhamasishe washiriki wote mapema kabisa, ili katika kufanya hivyo mzitumie ipasavyo balozi zetu za nje ambazo ziko tayari kule, wapelekeni taarifa na muunganishe na wafanyabiashara wetu, hasa exporters na importers. La tatu, tushaijishe taasisi za kifedha kufungua madirisha maalum ya kuwajengea uwezo washiriki wadogo wadogo na wakati ambao wenzetu wa Azania tayari wameshatuambia hilo ni eneo lao na lifanyia kazi hapa nchini kwa lengo la kukuza ushirikiano wao. La mwisho, la tano, ulinzi na usalama ni moja ya sifa yetu na sifa ya kuvutia biashara. Maana Wasaudia na usemi wanasema fedha haikai pahali penye machafuko, maneno penye udhia. Sasa natamka rasmi kwamba tamasha la 9 la biashara Zanzibar limefunguliwa rasmi. Asante.
Wananchi, kwa pamoja tuzidi kushirikiana na wafanyabiashara wote hapa nchini ili kuzidi kukuza uchumi pamoja na pato la taifa. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.